Jambo ambalo lilimletea matatizo makubwa katika ndoa yake mpaka kupelekea tukio hilo la tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1978. Wakati mumewe anaondoka hapo nyumbani siku hiyo ya tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1978, mtuhumiwa alichanganyikiwa na alianza kukumbuka maisha yake ya utotoni, jinsi yalivyokuwa ya mateso na kujikuta akiwa hana pa kwenda. Alimuona mumewe kama yeye ndiye mama yake, baba yake, kaka yake na dada yake, na maisha yake yote alikuwa akimtegemea mume wake. Mtuhumiwa aliamua kwenda kununua sumu na kurudi nayo nyumbani kwake. Alijaribu kulala lakini hakupata lepe la usingizi na hakupata suluhu nini cha kufanya kuhusiana na jambo hilo, na ndipo alipoamua kunywa hiyo sumu. Kwa maelezo yake mwenyewe mtuhumiwa alisema, "Nilikuwa na hasira na wasiwasi kuhusiana na matatizo kati yangu na mume wangu. Nilijiuliza, ina maana matatizo haya yamefikia hatua ya kutisha kiasi cha mume wangu kufikia hatua ya kunifukuza. Nilijiwa na wazo kwamba acha nijimalize, niwaache wanangu wakiwa hai. Lakini baadaye nilianza kukumbuka maisha yangu ya utotoni, jinsi yalivyokuwa ya mateso na upweke, na nilijiuliza kwamba huenda na wanangu nao wataishi maisha kama yangu kwa kuishi na mama wa kambo. Kwa kuwa mume wangu aliniambia nitakapoondoka nihakikishe siwaachi wanangu nyuma, niliamua kuwachukua."